Tuanzie Korea Kusini imemwita balozi wa Urusi mjini Seoul kupinga hatua ya nchi hiyo kusaini mkataba wa ulinzi wiki hii kati ya Rais Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wakati wa ziara yake mjini Pyongyang. Wakati huo huo, jeshi la Korea Kusini limedai kufyatua risasi baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka kwa muda mfupi mpaka ulio na ulinzi mkubwa wakati makamu kansela wa Ujerumani akiwa ziarani mjini Seoul. Taarifa zaidi na Silvia Mwehozi.
Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini imesema nchi hiyo imeitaka Urusi kuacha mara moja ushirikiano wa kijeshi na Korea Kaskazini na kuheshimu maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kuitwa kwa balozi wa Urusi mjini Seoul, Georgy Zinoviev, kunafanyika siku mbili baada ya Rais Putin kusaini makubaliano ya kina ya ushirikiano wa kimkakati yanayojumuisha ahadi ya kusaidiana iwapo nchi moja itashambuliwa. Seoul imemweleza balozi wa Urusi iliyomuita kwamba nchi hiyo inapaswa kutekeleza wajibu wake kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kulingana na naibu waziri wa kwanza wa Korea Kusini Kim Hong-kyun, ukiukaji wa maazimio ya Baraza la Usalama na kuiunga mkono Korea Kaskazini kunaweza kuathiri usalama na kuwa na athari kubwa katika uhusiano wa Korea Kusini na Urusi. Korea Kaskazini imekuwa chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa tangu mwaka 2006 kutokana na mpango wake wa nyuklia uliopigwa marufuku. Hatua hizo ziliungwa mkono na Urusi hapo awali, lakini Putin alipozuru Pyongyang alisema kwamba vikwazo hivyo vinapaswa kupitiwa upya. Seoul, ambayo ni muuzaji mkubwa wa silaha, ilisema wiki hii kwamba itafikiria upya juu ya sera yake ya muda mrefu ambayo inazuia kusambaza silaha moja kwa moja kwa Ukraine kufuatia makubaliano ya ulinzi ya Pyongyang na Moscow. Hata hivyo, Putin aliionya Korea Kusini kwamba itakuwa imefanya kosa kubwa ikiwa itaipatia silaha Ukraine. Kwingineko, jeshi la Korea Kusini limedai kufyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka kwa muda mfupi mpaka ulio na ulinzi mkubwa, ikiwa ni uvamizi wa tatu ndani ya mwezi huu. Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia imekuwa ikiimarisha eneo lake la mpaka katika miezi ya hivi karibuni, ikiongeza njia za kiufundi na kuweka mabomu zaidi ya ardhini, jambo ambalo limesababisha maafa kati ya wanajeshi wake kutokana na milipuko ya bahati mbaya, kulingana na Korea Kusini. Huku hayo yakijiri, makamu kansela wa Ujerumani Robert Habeck, ambaye yuko ziarani Korea Kusini, ameishukuru nchi hiyo kwa msimamo wake wa pamoja wa kuiunga mkono Ukraine katika mapambano yake dhidi ya uvamizi unaoendelea wa Urusi. Habeck, ambaye pia ni waziri wa fedha wa Ujerumani, aliwasili Korea Kusini siku ya Jumatano katika ziara yake ya kwanza ya kidiplomasia katika taifa hilo la Asia Mashariki. Mapema siku ya Ijumaa, kiongozi huyo aliutembelea mpaka wa Korea Kusini ulio na ngome kubwa unaopakana na Korea Kaskazini, wakati mivutano katika rasi ya Korea ikizidi kuongezeka.
Asante sana Silvia Mwehozi kwa ripoti hiyo. Tuelekee sasa Mashariki ya Kati. Vikosi vya Israel vimeushambulia mji wa Rafah na maeneo mengine ya ukanda wa Gaza na kupambana na wapiganaji wa kundi la Hamas katika hatua iliyoelezwa na wakazi kuwa jaribio la jeshi la Israel kukamilisha utekaji wao wa mji wa Rafah ambao umekuwa ukishambuliwa tangu mwezi Mei. Wakati huo huo, Armenia imekuwa nchi ya hivi karibuni zaidi kutangaza kulitambua taifa la Palestina. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Vifaru vya Israeli vimeonekana vikielekea magharibi na kaskazini mwa mji wa Rafah baada ya kuyateka maeneo ya mashariki, kusini na katikati, huku vikosi vyake vikishambulia kutokea kwenye ndege, vifaru na meli nje ya pwani ya Gaza na kusababisha wimbi jipya la wakimbizi kutoka mji huo ambao ulikuwa unahifadhi zaidi ya watu milioni 1 waliopoteza makazi yao na wengi wao wakilazimika kuhama tena, kama anavyoeleza Muhammad Hani.
يعني أنا نزحت تقريبا 5 مرات. أول ما طلعت على
Nimehamishwa karibu mara tano. Nilihamishwa kwa mara ya kwanza hadi eneo la Nuseirat. Baada ya hapo nilihama kutoka Nuseirat hadi Khan Yunis, na kutoka Khan Yunis nilihamishwa hadi Rafah, na sasa nimehama kutoka Rafah hadi Khan Yunis kwa sababu ya makombora yaliyotuzunguka na hofu. Kwa sasa niko katika eneo la Khan Yunis. Kama unavyoona, mahali hapa ni jangwa na hakuna maji au mambo yoyote ya maisha.
ولا أي حاجة من مقيمات الحياة.
Jeshi la Israeli limesema leo kuwa vikosi vyake vilikuwa vikifanya mashambulizi ya usahihi kwa kutumia taarifa za ujasusi katika eneo la Rafah ambapo wanajeshi wake wameshiriki mapambano ya mtaani na walikuwa wamegundua njia za chini kwa chini zinazotumiwa na wanamgambo. Kikosi cha Al-Qassam ambacho ni tawi la kijeshi la Hamas kilisema siku ya Alhamisi kuwa wapiganaji wake walipiga vifaru viwili vya Israeli kwa roketi za kushambulia vifaru katika kambi ya Shabura mjini Rafah na kuwaua wanajeshi waliojaribu kukimbia kupitia vichochoro. Hata hivyo, hakukuwa na tamko la mara moja kutoka Israeli juu ya madai ya Hamas. Hayo yanajiri wakati mzozo mpya ukijitokeza kati ya Israeli na mfadhili wake mkuu Marekani kuhusiana na madai ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwamba utawala wa Rais Joe Biden ulizuilia Israeli silaha na risasi kwa miezi kadhaa. Msemaji wa Baraza la Taifa la Usalama la Marekani John Kirby ameyataja madai hayo kuwa ya kusikitisha na kukera.
Certainly disappointing especially given that no other country is doing more to help Israel defend itself against the threat by Hamas and, quite frankly, other threats that they're facing in the region in the United States.
Hakika inakatisha tamaa, hasa ikizingatiwa kwamba hakuna nchi nyingine inayofanya zaidi kuisaidia Israel kujilinda dhidi ya kitisho cha Hamas na vitisho vingine vinavyowakabili katika eneo hilo kama ilivyo Marekani.
I mean, my goodness, this president put U.S. fighter aircraft up in the air in the middle of April to shoot down drones.
Namaanisha, Mungu wangu, rais huyu aliweka ndege za kivita za Marekani angani katikati ya mwezi wa Aprili ili kusaidia kudungua mamia ya droni na makombora yakiwemo ya masafa marefu yaliyorushwa na Iran dhidi ya Israel.
This president put U.S. fighter aircraft up in the air in the middle of April to help shoot down 700 drones and missiles, including from Iran at Israel.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewaambia maafisa wa Israeli wakati wa mkutano jana Alhamisi kwamba wanapaswa kuepusha kuchochea mzozo na Lebanon wakati vita vikiendelea Gaza. Na hii leo Armenia imeungana na orodha ya mataifa kadhaa yaliyotangaza kulitambua taifa la Palestina katikati mwa vita vya Gaza, ikisema inapinga vurugu dhidi ya raia.
Umoja wa Afrika umeombwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa kupeleka ujumbe wa ulinzi wa kiraia ili kukabiliana na ukatili unaoendelea nchini Sudan na kuchukua hatua kuhakikisha uchunguzi thabiti na wa haki za binadamu unafanyika. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, mamia ya raia wameuawa na pande zinazopigana Sudan katika mashambulizi ya hivi karibuni huko El Fasher, kaskazini mwa Darfur. Wakio Mbogo ana taarifa hiyo kwa kina.
Nchi wanachama wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika PSC wanaokutana hii leo wamehimizwa kujitolea kuchukua hatua madhubuti za kuwaweka raia salama na kuhakikisha uwajibikaji wakati hatari ya ukatili zaidi dhidi ya raia katika eneo la El Fasher, mji mkuu wa Darfur Kaskazini, na migogoro mingine kwenye maeneo yaliyoathirika nchini humo yanaendelea kuongezeka. Alan Ngari, mkurugenzi wa utetezi wa Afrika katika shirika la Human Rights Watch, anasema ombi la hivi karibuni la baraza hilo la kuyataka mashirika mengine ya Umoja wa Afrika kuchukua hatua ni hatua nzuri iliyosubiriwa kwa muda mrefu ya kushughulikia hali ya Sudan ambayo ni moja ya majanga makubwa zaidi ya kibinadamu duniani. Mkutano wa wakuu wa nchi wa Juni 21 unafanyika huku vita vya kutisha kati ya jeshi la Sudan SAF na vikosi vya wanamgambo wa RSF na washirika wao sasa vimedumu kwa miezi 14. Anapendekeza kwamba katika mkutano wake wa leo, baraza hilo la Umoja wa Afrika linapaswa kueleza ni hatua gani za dharura inapanga kuchukua ili kuhakikisha kutumwa kwa ujumbe wa ulinzi wa raia unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na kusaidia uchunguzi wa Tume ya Afrika kuhusu haki za binadamu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema leo kwamba mashambulizi ya hivi karibuni ya makundi yanayopigana ya Sudan eneo la El Fasher kaskazini mwa Darfur yamewaua mamia ya raia na kuwalazimisha maelfu kuyakimbia makazi yao, huku maelfu ya watu ndani na nje ya eneo hilo wakikabiliwa na njaa. Pande zote mbili zimehusika na ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuzuia misaada na unyanyasaji wa kijinsia. Mapigano eneo la El Fasher kati ya pande hizo mbili yaliongezeka katikati ya mwezi Mei mwaka huu. Shirika la Médecins Sans Frontières, madaktari wasio na mipaka, limesema kuwa hospitali ya Kusini, kituo pekee cha huduma za dharura cha jiji hilo, na baadaye hospitali ya Saudi ilipokea majeruhi 1418 kati ya mwezi Mei tarehe 10 na mwezi Juni tarehe 11 mwaka huu, na watu 226 kati yao walifariki. Wengine wengi hawakuweza kufika hospitalini.